Siku zote nijapo kwako, ninaamini unanisikia. Hata yale nisiyoyatamka naamini wayajua. Nina mengi ya kusema nawe Bwana, uliye kimbilio langu. Hivyo nimekuja kwako tena, naamini unanisikia.
Ninayo furaha kukukaribisha katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa. Asubuhi ya leo somo letu tunasema hebu Mungu atawale.
Si ulisema wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na neno lolote? Si ulisema sikio lako si zito halichoki kusikia? Nisikie kunena kwangu nijapo mbele zako, ili watu wote wajue wewe u Mungu wangu.
Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Msikilizaji, Mungu alitamani kwamba dunia ijazwe na furaha na amani. Alimuumba mwanadamu kwa ajili ya furaha na anatamani kujaza mioyo ya wanadamu kwa amani ya mbinguni. Anatamani kwamba familia za hapa duniani ziwe ishara za familia kuu ya mbinguni. Nyumba za Kikristo zilizoanzishwa na kuendeshwa kulingana na mpango wa Mungu ni miongoni mwa mawakala wake wenye ufanisi zaidi kwa ajili ya uundaji wa tabia ya Kikristo na kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Nyumba inapaswa kutengenezwa kuwa kile chote ambacho neno linataka iwe. Inapaswa kuwa mbingu ndogo duniani, mahali ambapo mapenzi yanakuzwa badala ya kuzimishwa kwa bidii. Furaha yetu inategemea ukuzaji huu wa upendo, huruma na heshima ya kweli kwa kila mmoja. Hebu nyumba yetu iwe ile ambayo Yesu anaweza kuingia na kuwa mgeni wa kudumu. Hebu na iwe vile ambavyo watu watawatambua kwamba ninyi mmekuwa pamoja na Yesu na mmejifunza kwake. Nyumba ambayo washiriki wake ni Wakristo wema na waadilifu huweka mvuto mkubwa sana kwa ajili ya wema. Familia nyinginezo zinaona matokeo yaliyofikiwa na nyumba ya namna hiyo na kufuata kielelezo walichokiweka. Kwa nafasi yao huzilinda nyumba zao dhidi ya mivuto mibaya. Malaika wa mbinguni mara kwa mara huitembelea nyumba ambayo mapenzi ya Mungu hutawala ndani yake. Chini ya nguvu ya neema ya Mungu, nyumba ya namna hiyo inakuwa mahali pa burudiko kwa wasafiri waliochoka sana. Ubinafsi unazuiwa ili usitafute mambo yake wenyewe. Tabia njema zinaundwa hapa. Kuna utambuzi makini wa haki za wengine, imani ambayo inafanya kazi kwa upendo na kuisafisha nafsi inashika usukani kuongoza familia yote. Ushuhuda mkuu wa nguvu ya Ukristo ambao unaweza kuwasilishwa duniani ni familia yenye utaratibu mzuri na nidhamu ya hali ya juu. Hii itawakilisha ukweli kuliko kitu kingine kinavyoweza, kwa maana ni ushuhuda hai wa nguvu yake itendayo kazi kwa kila moyo. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na huu ndio mwisho wa somo letu. Ulikuwa nami Mwalimu Marwa, nikutakie siku njema.
Nimesikia wito wako e Bwana, mimi ni tayari kutenda kazi yako. Niliye mnyonge tena mdhaifu, uniondolee udhaifu wangu na unitumie kama chombo chako. Unifinyange Bwana kama upendavyo, wewe ndiwe mfinyanzi, mimi matope. Unifanye kile chombo kikupendezacho, unitumie kwa kazi yako e Bwana. Unifinyange Bwana kama upendavyo, wewe ndiwe mfinyanzi, mimi matope. Unifanye kile chombo kikupendezacho, unitumie kwa kazi yako e Bwana.
Jaribu uniondole na jaribu zote, na unitumie kama chombo chako. Unifinyange Bwana kama upendavyo. Wewe ndiwe mfinyanzi, mimi matope. Unifanye kile chombo kikupendezacho, unitumie kwa kazi yako, e Bwana. Unifinyange Bwana kama upendavyo. Wewe ndiwe mfinyanzi, mimi matope. Unifanye kile chombo kikupendezacho, unitumie kwa kazi yako, e Bwana. Unifinyange Bwana kama upendavyo. Wewe ndiwe mfinyanzi, mimi matope. Unifanye kile chombo kikupendezacho, unitumie kwa kazi yako.